Mama, mimi najua hujafa mama. Mama, pumzika. Mama. Mama!
Wakuu, nimekuja hapa nahitaji nguvu. Nahitaji kuwa juu ya kila mtu. Kila mtu anisujudie. Kila mtu aniabudu. Neno langu liwe sheria kwa kila mtu. Kila ninachoongea hakuna wa kunipinga. Wakuu, nawaomba sana sana sana, na uhitaji sana wa madaraka katika chama changu. Wakuu, nawaomba sana.
Fetimina, unachokihitaji utakipata, ila ni kwa sharti moja tu, kwa sababu unachokihitaji ni wanachama wengi sana wanakihitaji hicho cheo, na sharti lenyewe ni moja tu. Inakupasa umtoe mtoto wako wa damu kafara.
Wakuu, nawaomba sana. Mimi sina binti mwingine, mtoto wangu ni binti yangu wa pekee, na sina uwezo wa kupata tena mtoto. Naomba nibadilisheni sharti tafadhali, nawaomba. Nipo tayari kumwaga damu ya mtu yoyote, nipo tayari kutoa kafara yoyote, lakini nawaomba kwa binti yangu, nawaomba jamani, nawaomba tafadhali. Mimi sina uwezo wa kupata mtoto mwingine, ni mtoto wangu wa pekee. Naomba.
Hatuhitaji damu ya mtu mwingine yoyote baki, isipokuwa damu yako, kwa sababu wewe ndio mwenye uhitaji. Wewe si ulihitaji madaraka? Sasa madaraka umeyapata. Tunakupa masaa 24 tu.
Naomba sana wakubwa wangu, naomba tafadhali. Mimi sina mtoto mwingine, naomba jamani, na binti yangu wa pekee, naomba tafadhali wakubwa wangu, nibadilishieni sharti tafadhali, naomba. Sina uwezo tena wa kupata mtoto, ila mtoto wangu wa pekee. Tafadhali wakubwa wangu, ni kweli naujua madaraka, lakini naomba nibadilishieni.
Hatuhitaji ngonjera zako, kwa sababu hazitosaidia kitu chochote kile. Ondoka!
Bwana kaka, mambo vipi?
Fresh.
Ah, za siku mbili tatu.
Mungu anasaidia.
Ah, siku hizi sikuoni, huonekani mtaani, kijiweni pale. Nikajiuliza ndugu yangu yuko wapi?
Ndugu yangu bwana, changamoto ni ile ile tu. Yaani yale mamangu bado hajakaa sawa. Kwa hiyo ndio maana unakuta muda mwingi sionekani, na kwa nipo busy sana kumhudumia bibi mkubwa. Ila nini? Mwambie mshua utatokea tu, asijali.
Sawa, nitamwambia, lakini kuwa makini, maana ukipata kazi ukaipoteza kazi, kwa hapa mjini inaweza ikakugharimu.
Ni kweli jitu, ila siwezi kumwacha mama peke yake na hali kama ile pale. Na wewe mwenyewe unajua wasifika kwamba mimi nikiondoka hamna mtu mwingine anaweza kumwangalia mama.
Sema nini? Wewe si una mama mtu?
Mama mtu.
Oh, mama mtu. Ah, kumbe shem. Samahani bana.
Shem.
Sema sisi mama mtu kitambo sana. Tushazoea kupanda mnazi kwa mkono mmoja. Ah, sema nini ndugu yangu? Ngoja nikuache bana.
Haina no.
Sema nini?
Ndio.
Ngoja mimi nipitie mazingira yangu mtaani. Ah, Shem.
Okay.
Karibu bwana.
Ah, asante. Vipi?
Fresh.
Poa, mbona umekaa nje mnajenga nini? Sasa nini baby? Nimeshiba.
Shida gani?
Kwanza mamako anaendeleaje?
Mama anaendelea vizuri. Japo sio vizuri sana. Bado naendelea kumwangalia. Unajua tena mimi ndo nampambania.
Okay, atakuwa sawa tu, usijali. Mimi na shida.
Shida gani tena jamani?
Na shida ya 150,000 tu. Kuna mambo nayafuatilia, afu kuna vitu nataka nikanunue, sina hela. Kwa nimekuja kukuambia.
Baby. Si unajua kabisa mimi na muda mrefu sijatoka, sijaingia kazini. Na kwa nipo tu nyumbani namwangalia mama.
Bwana bei bwana. Hey. Hamna siku moja hapo nikatoka vizuri hata siku moja. Huyo mama sikaanza kuumwa juzi tu jamani. Na shida zangu anaingiliaje? Mamako ana nafasi yake na mimi na nafasi yangu.
Sawa, usijali. Sawa. Nipe siku mbili tatu hizi nitafute. Nitakupatia.
Siku mbili tatu tena.
Cheka basi.
Shimu. Vipi tena?
Samahani bana. Samahani bana. Si unajua mambo ya hapa na pale. Kwa hiyo nilikuwa na shida ndogo tu, unisaidie.
Mbona huku vichochoroni tunavutana vutana nakuaje? Yaani Shemu wewe unajua umenistua.
Shida yangu namba ya simu tu.
Yaani Shemu bwana. Yaani kule kikili kote huko, yaani kuomba namba tu. Si ungemwomba rafiki yako kule?
Ah, jamaa tena. Jamaa mimi naendaje kumuomba namba zako kivipi? Mimi najua wewe hili swala unalimaliza.
Yaani shemeji wewe, yaani Shemu. Sijapenda kwa kweli. Subiri nikufikirie.
Ila huyu tampata tu.
Inakuwaje mwanangu?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Da, kama kawaida. Naona leo umekuja mtaani kwetu kututembelea.
Ndio kama hivyo pia, na nilikuwa nimekuja kujua hali ya bi mkubwa anaendeleaje.
Da. Bi mkubwa hivyo hivyo. Mungu anasaidia kidogo. Kuchi kuna kucha.
Sema sio mbaya. Bi mkubwa atakuwa sawa. Na imani Mungu atafanya wepesi wake. Atarudi kuwa kama zamani. Kwa maana Mwenyezi Mungu huwa hutenda jambo kwa wakati anaotaka yeye, ambao anaona uko sahihi. Kwa hiyo huu sio muda wewe kufadhaika sana, ila ni muda wa kutengeneza wewe akili yako ikae vyema zaidi. Lakini vipi kuhusu brother? Huwa unawasiliana naye?
Da, blaza kwa kweli hapana. Na muda mrefu kidogo sijawasiliana naye kwa sababu anajua hali ya mama jinsi anavyoendelea. Kwa hiyo na imani yeye atakuwa ipo busy na kutafuta pesa. Bibi lakini ndugu yangu, umenitenga sana, sikuoni.
Mimi nipo ndugu yangu, ila si kama unavyojua tena pilika pilika za hapa na pale. So unajua tena sisi watu weusi lazima tufight kabisa ili ndo mkono uende kinywani.
Ni kweli. Ila sasa ndugu yangu, mimi na kipengele kidogo. Niko naomba unisaidie kama shilingi 50,000 ili niweze kusolve kidogo masuala hapa nyumbani. Maana na muda kidogo sijaenda kazini. Kwa sababu mimi ndo mtu pekee ambaye namwangalia bibi mkubwa pale. Na kama unavyojua hakuna mtu mwingine yote kumwangalia zaidi yangu mimi. Kwa hiyo nakosa hadi muda kwenda kutafuta pesa.
Kuhusu swala la hicho kiasi, naomba unipe siku kama kadhaa tu. Hebu tufanye hii wiki kwanza ipite, kwa sababu kuna issue moja bado naifuatilia. Na imani ikikaa sawa, mimi nitakukamilishia.
Basi sawa, mimi nitashukuru sana ndugu yangu. Nitashukuru sana.
Haina shida.
Sasa kwa sababu hapa kuna issue nyingine pia nilikuwa naifukuzia huko, hebu ngoja niwahi nikaikamilishe. Ila kuhusu bi mkubwa mwambie tu nilikuja lakini ikawa ghafla nikaondoka.
Basi ana noma, mimi nitashukuru sana ndugu yangu. Nitashukuru sana.
Haina noma.
Mwanangu, nakupenda sana mtoto wangu, ila inabidi nifanye hivi ili niweze kuheshimika. Najua hata nikisema niache, ipo siku nitakupoteza tu mwanangu. Acha nikakupumzishe mtoto wangu. Kiponza, kwa nini umechelewa kufika?
Heshima yako makuu.
Bila shaka unavyopenda kula ulikuwa unakula na umesikia na kuita, ila ni dharau.
Hamna kiongozi, nilikuwa nimejipumzisha tu. Sinajua shughuli zetu. Tonge nyama.
Tumeitana hapa, najua wote mlikuwa katika majukumu yenu, ila ni muda mrefu sana hatujakutana. Leo ndio ile siku ya kwenda kwa Mama Daipa, kwenda kuchukua hazina yetu na kumtoa uhai wake, kwa sababu amekuwa ni mbishi sana.
Asante kwa hilo kiongozi, na lazima tuitekeleze tena kwa kishindo.
Na wewe unapenda sana kula. Sasa ukifika kule kuta chakula kula, wakutilie sumu kikulamba.
Naitwa mwanangu,
Mama.
samahani sana kwa kuzima nyota zako mwanangu. Mwanangu, mimi mamako siponi tena.
Hamna mama, utapona mama, mimi nipo mwanao nakupambania.
Ndugu yako mwanangu, sijui yupo aliko. Nakutegemea Daipa, lakini mwanangu, kuna sehemu nataka nikutume.
Mama.
Daipa, mwanangu, naomba mkono, nakupa kitu hicho, mpeleke mzee Mponda.
Ndio mama.
Mwanangu Daipa,
Ndio mama.
mzee Mponda atakwambia.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na nakuahidi lazima nimfikishie.
Sawa. Asante.
Basi sawa mama, mimi ngoja nikajiandae na nikakuoge na uji.
Sawa.
Maana siwezi nikakuacha una njaa mama.
Asante mwanangu, usichelewe kwenda.
Sawa mama. Sawa sawa mama.
Hatujawahi.
Hatujaja kupoteza muda. Tumekuja kwa lengo moja tu, kufata azima yetu. Maana umekuwa mkaidi sana wewe.
Siwezi kuwapa mnachokitaka. Mfanye lolote lile mnalotaka.
Sisi ni watu wa kazi. Tukikupa kazi, usipofanya kazi, basi tunakufanyia kazi.
Fanyeni lolote lile mnalotaka.
Nafurahi sana kuona watu majasiri kama wewe. Na ile ndio itakuwa siku yako ya mwisho kumuona wewe mwanao kipenzi.
Mkuu, unamchelewesha. Huyu analipa bila hata sasampa.
Simba nchi ya mbali,
karibu na bonde la chai. Mama, tayari nimeshajiandaa. Acha niende ili niwe kurudi niweze kukuandalia uji. Mama. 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 Mama, mimi najua hujafa mama. Mama, pumzika. Mama. Mama.
Leo nimepata msiba, ole mtu ninayempenda, na machozi kufuta siwezi, mafua siwezi penga, kwao kawaida, na ndo maana wala nitenga, fumbo mengi kufumbwa siwezi, nabaki tunaona chenga.
Sawa anatumika, mwache endelee kutumika, najua mwenyewe.
Wa vipi mzee?
Kama kawa.
Kama kawaida. Samani.
Ndio.
Hivi mzee Mponda nimemkuta?
Mzee Mponda ametoka. Na sio sijajua ana shida gani labda.
Mimi nimeelekezwa na mama nije hapa.
Wewe ndio daipa. Maagizo yako niliachiwa. Niambiwa uende moja kwa moja kwa mganga Kagogo.
Sasa ila kuna kitu nimekuja nacho, nimeambiwa kwamba nimletee.
Sasa hicho kitu ameambia usinipatie mimi, hicho ni chako. Inabidi ukivae muda wote usikivue.
Kwa hiki ni cha kwangu mimi.
Hicho utakapokuwa umekivaa, maelekezo mengine yote tena kuchukua kwa mzee Kagogo alivyokuwa ameniambia. Kwa hiyo ndio kaondoka nacho.
Sawa. Basi haina shida.
Shida yako naijua kijana. Naijua shida yako.
Saidie mganga. Saidie mganga.
Shida yako unahitaji mama yako arudi katika hali yake ya kawaida, si ndio?
Ndio mganga. Saidie.
Sikiliza. Unanisikia?
Ndio mganga.
Kuna vitu viwili nataka uvifanye.
Ndio mganga.
Kitu cha kwanza, tafuta albino ambaye hajawahi kuzini na mwanaume yeyote toka azaliwe. Tunaelewana? Unanisikia?
Mganga, huyu albino mimi nitampata wapi? Na nitamjuaje mimi mganga? Please, naomba unisaidie mganga. Mamangu anateseka.
Na wala usimfosi, ila aje kwa ridhaa yake mwenyewe.
Bila kumfosi tena. Sasa mganga, mimi nitaweza vipi? Mganga, naomba nisaidie.
Tawile, tawile, tawile. Tawile, tawile. Tawile, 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 tawile.
Sharti la pili, katafute maiti yenye umri wa miaka 45 ambayo imezikwa ndani ya siku 3. Kisha kazini nayo.
Mganga.
Na imani jambo lako litafanikiwa na mamako atarudi katika hali ya kawaida ya kimaisha ya ulimwengu wa dunia.
Mganga, mimi nitaweza vipi mganga? Nitaweza vipi mganga?
Mwana ne lulengelula. Mwana ne lulengelula. Mwana ne
Tawile, tawile, tawile.
Kijana.
Tawile.
Nadhani aliyekuelekeza hajakosea kukuelekeza. Mimi naitwa Mganga Kagogo. Naifahamu kazi yangu na naitenda vyema. Fanya niliyokuelekeza na imani unachokihitaji kitakuwa.
Ali.
Naam.
Yalonikuta ni mazito sana.
Mazito? Mazito gani hayo?
Wewe acha tu.
Sasa mbona unanichanganya? Wewe acha tu, unaniweka kwenye mabano hapo. Una maana gani?
Mamangu amefariki.
Amefariki?
Lamepata msiba, ole mtu ninayempenda, na machozi kufuta siwezi.
Una maana kwamba mama amefariki?
Lakini hajafariki.
Sasa mbona unanichanganya? Unaniambia amefariki ila tena hajafariki. Daipa. Uko sawa kweli?
Nilienda kwa mganga. Mganga akaniambia mamangu hajafariki, na nikajaribu kumuomba ili anisaidie ili niweze kumsaidia mamangu. Ila ali masharti. Masharti ali.
Masharti? Ni masharti gani hayo?
Ameniambia nikamfufue maiti iliyozikwa ndani ya siku 3 kisha nilale naye. Mimi naanzia wapi?
Maiti? Wewe Daipa, mbona kama unanichanganya? Maana hapa matukio ni mengi sana. Mama amefariki, mara hajafariki, mara umeenda kwa mganga, mara sijui kuna maiti sijui ulale nayo. Unanichanganya Daipa. Yaani nono unakoelekea sio unaita masiara.
Jaribu kunielewa. Ninachokwambia hiki kinamaanisha. Tena kanipa na shati lingine la pili. Hilo ndo kaniambia tena nimtafute albino ambaye hajawahi kukutana na mwanaume yoyote huyo.
Nimpelekee. Mimi namtolea wapi?
Da. Kwanza pole mwanangu. Ila mimi cha kusaidia ninacho. Sikia sasa. Wewe unakumbuka hapa mtaani kuna Rubeni? Sasa sikiliza. Tunaenda, tunakamata, tunakinda moja kwa moja mpaka wapi? Kwa mtaalamu. Sijui unanielewa katika hilo?
Sasa unaharibu. Inabidi yeye mwenyewe alizie. Yaani yeye mwenyewe alizie. Nitumie mbinu yoyote ile alizie ili nimpeleke pale. Mimi naweza wapi? Alafu pia kingine, yule ni mtoto mdogo. Asizungumzie mimi Albino mtoto.
Ah, mwanangu wewe tayari wewe mwanangu wewe tayari ushaanza kuzingua wewe, sio? Sasa wewe unadhani ni mtu gani huyu ambaye utaenda utamwambia sijui kuna moja mbili tatu kwa mganga akubali alizie yeye kama yeye? Sikiliza mwanangu, mimi naona wewe ujikatae. Kwa sababu mimi nakupa mitikasi yangu wewe unielewe. Sikiliza. Wewe ngoa. Wewe chola mwanangu.
Nimepata msiba, ole mtu ninayempenda, na machozi kufuta siwezi, mafua siwezi penga, kwao kawaida, na ndo maana wala nitenga, fumbo mengi kufumbwa siwezi, nabaki tunaona je.
Sasa ndugu yangu, mimi nimekuja kwako nikategemea ndio msaada wako.
Oh, hakuna sasa mwanangu, wewe tembea. Oh, dai pale, tembea mwanangu.
Natamani ufungue macho tatole, dunia mwana ukome, wanavyonifukuza uone.
Niweke vizuri, unaniumiza. Nihifadhi vizuri, unaniumiza bwana.
Oh, Daipa. Karibu.
Asante. Jitu.
Naam.
Nimekufuata hapa, kuna ushauri nataka unipe rafiki yangu. Mamangu amefariki.
Leo nimepata msiba, ole mtu ninayempenda, na machozi kufuta siwezi.
Amefariki?
Na inavyoonyesha kwamba hajafariki kwa mipango ya Mungu.
Sasa atakuwa amefariki kwa mipango ya nani?
Atakuwa amechukuliwa msukule.
Daipa, wewe umejuaje kama amechukuliwa msukule?
Nilienda kwa mganga.
Mganga? Daipa, nishakwambia mi kwangu hapa mambo ya kishirikina mi sitaki. Labda cha kukusaidia ni tutoke hapa, mguu wangu mguu wako, mpaka kwa mchungaji tukamuelezee. Tukishamuelezea tutoke naye twende naye mpaka nyumbani akamwombee mama kwa imani, na hakika mama atapona kama unavyosema hajafa. Daipa.
Naelewa Jitu, hili swala sio la mchungaji, Ile swala ni la mganga Jitu.
Daipa. Mimi ushauri wangu nishakupa. Kama unahitaji twende. Kama hautohitaji mimi basi sina cha kusaidia.
Jitu.
I say Daipa.
Natamani ufungue macho tatole.
Nishakwambia sina cha kusaidia. Mi mambo ya kishirikina siwezi, I say. We vipi? Nenda bana, sepa.
Nakukumbuka mama, mama, nakukumbuka mama, mama, nakukumbuka mama, mama, nakukumbuka mama, mama, ah, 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 ah.
Ehe. Ni afadhali nimekukuta. Kwa sababu huu mgumi nilikuwa kuja huko kwa magetoni kwako.
Kwangu mimi?
Yeah.
Haya ndugu yangu, lipi jipya?
Mshikaji wangu Daipa unampata?
Ya, namuelewa. Changamoto ni nini?
Sasa mwanangu leo Daipa mwanangu kaja magetoni. Yaani anakuja ananielekeza vitu ambavyo yani mimi sivielewi. Umeona? Mara kafiwa na mama yake, mara mama yake tena hajafa, umeona? Kaenda kwa mganga. Kapewa masharti. Alale na maiti. Mara kaambiwa apeleke albino ambaye hajakutana mwanaume yoyote toka zaliwe kimwili. Mimi nikaona sio swala. Nikamwambia oa, albino yupo, twende tukamate, tukinde, tuponde, tupeleke wapi? Kwa mganga. Jamaa tena ananiambia eti haiwezekani mpaka kwamba alizie mwenyewe peke yake. Sijui unanielewa? Oa mwanangu, mimi nikaona sio kesi, nikaamua mimi kumtimua. Oa mwanangu, mimi nimemtimua.
Ni sawa, unaweza ukawa upo sahihi. Ila tambua kuwa yule ni mama. Hem, jaribu kuvaa viatu vyake. Na hali ya kuwa unajua walizaliwa wawili tu. Kakake tangu ameondoka hajarudi mpaka leo. Yupo yeye tu na mama yake. Imembidi aache hadi shule ili aweze kumuuguza mama yake. Leo mama yake amelala pale. Ni haki yake achanganyikiwe. Ila wewe unajiita rafiki. Uko radhi kumwona ndugu yako anataabika na matatizo. Wakati huu wewe ndo wa kumshauri. Wakati huu ni wakati wa kuonekana wewe ni rafiki wa kweli. Kukaa naye chini na kumtuliza ili tujue jinsi ya kumpumzisha mama yetu yule. Kwa jambo ulilofanya, nadhani hata yeye kule anaweza akasema sahihi.
Stop. Naona unaelekea huko huko. Sasa sikiliza mwanangu, isiwe kesi. Oa, na wewe naona ni wale wale amnazo. Kwa heri mwanangu.
Yaani wakati huu haitakiwa awe ni mtu mwema kwa ndugu yake, ila anamuacha mwenzie anataabika mtaani. Wao wanajua na ya kwao tu. Ila huu sio urafiki, huu ni unafiki.
Vipi? Mbona umekuja kinyonge hivyo? Usiniambie umeniletea ngonjera tu hapa. Yaani kama hujaletea sasampa hatutoelewana. Yaani tutoelewana kabisa. Yaani 150,000 tu huu mwezi mzima unaendia. Afu leo unakuja kinyonge. Nikuone huruma. Okay, na mambo mengi ya kufanya. Na kusikiliza.
Hapana. Sio hivyo mpenzi wangu. Mimi nimekuja hapa kuna shida nataka unisaidie.
Eti shida.
Sio hivyo Dida. Mimi nimekuja hapa, wewe ndo mtetezi wangu. Wewe ndo mpenzi wangu na wewe ndo mtu wa kunisaidia shida zangu. Kwa sababu huko nilipotoka kote nimezunguka, nimekosa msaada.
Kwa kuwapa kituo cha misaada.
Mamangu amefariki.
Leo nimepata msiba, ole mtu ninayempenda na machozi kufuta.
Kwa hiyo mimi kuwa mama Shea kwenda kule kwenye misiba ya watu.
Hivi Dida, mamangu mimi si kama ndo mamako? Shida zangu mimi si ndo kama shida zako? Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu basi.
Eti mamangu si mamako. Si mamako wewe? Ni mamangu.
Hivi ina maana kwamba wewe hizi shida nilizokuwa nazo mimi ndizo zingekuwa za kwako, mimi ningeshindwa kukusaidia? Hapana, usinifanyie hivyo mpenzi wangu bana. Naomba unisaidie kwa hili.
Na shida ngapi nimekwambia hujanisaidia? Afu unaniambia eti mama yangu amefariki. Mimi mamangu alishakufa kitambo. Kwa hata uniumizi kusikia mamako kuwa kafa. Nenda kazike. Hebu kwanza usinipotezee muda. Hebu.
Nilitegemea mpenzi ndo tanifuta machozi, kata tamaa. Oh, oh. Mola nipe mtetezi wa kufidia malezi, maana hakuna aliye kama mama. Ah, ah, ah. Yeleu, eh, yeleu, eh, yeleu, eh.
Hebu mpatie nanili hiyo kola hiyo.
Kaka, shida nini?
Kuna matatizo dadangu amenikuta. Yaani hata nikikuelezea sidhani kama utanielewa.
Pole sana. Hata hivyo hapa jua ni kali sana. Nyumbani kwangu sio mbali na hapa. Unaonaje tukienda nyumbani kwangu alafu kanielezea vizuri? Basi twende.
Asante.
Msiba ole mtu ninayempenda, na machozi kufuta siwezi, mafua siwezi.
Shem, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Samahani Shem,
Bila samani.
kuna kitu nilihitaji kuzungumza na wewe.
Nakusikiliza.
Hivi Shem, jamaa yako ana nini na amekumbwa na nini? Maana amekuja kule nyumbani kwangu ananieleza mambo kibao.
Stop! Tena ishia hapo hapo. Nimetoka kumtimua huko kwangu. Na sitaki kusikia stori zake kwenye masikio yangu.
Afadhali Shem, maana nikimwangalia mtu mwenyewe ni mfupi, haendani kabisa na wewe. Hebu angalia mimi, kijana wa watu, kijana mrefu, handsome boy, Mungu kanijalia karangi, mashallah kabisa. Wewe unalionaje hilo Shem?
Mbona maneno mengi? Ulitakaje?
Nilihitaji wewe wangu.
Acha ngonjera nyingi. Ingia kwenye mfumo nione ni mtu aina gani.
Da, huyu lazima nimpate. Tauza mashamba ya babu, tafanya kila mbinu, lazima nimpate. Mimi ndio jitu, hawezi kuchomoka.
Vipi baba mpenzi, nakupigia simu zangu mara kwa mara haupokei. Kwa sababu gani lakini? Eh? Unanitia mimi mpaka pressure na wivu jamani kabisa, yani kweli lakini.
Pilika pilika ni nyingi hapa mjini. Kwa hiyo inanipasa nipambane. Sasa hivi tuko wawili na tunatarajia kuwa watatu. Kwa hiyo inanipasa nipambane, niongeze juhudi zaidi ili mtoto wetu aje kuishi maisha mazuri. Si unajua mama mtu wangu mimi nakupenda sana.
Sawa, unajua kabisa mimi nina wivu. Unaniacha nyumbani peke yangu. Eh? Aya, mimi najuaje kama huku unaingiza mwanamke?
Ondoa shaka.
Huyu vipi?
Mwenyewe nashindwa kuelewa.
He? Haya, ungeingia humu ndani ungenikuta mimi sijavaa nguo. Sijapenda hata kidogo.
Mpenzi. Vipi ndugu yangu?
Salama. Samahani.
Nini shida ndugu yangu? Nini shida?
Kilichonikuta huko nitakwambia. Naomba nipumzike kwanza. Alafu baadaye ndo niende kwangu.
Hivi umeingia mkuku mkuku. Ungekuta shemeji yako yuko uchi ungekuwaje?
Samahani.
Sawa, haina shida.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Pole sana. Kumbe haya mambo bado yapo katika hii dunia. Unajua mtu unaweza ukajiona wewe una matatizo, kumbe kuna watu wana matatizo kukuliko kabisa. Haya mambo mimi huwaga tu naangalia kwenye TV, kumbe yapo kabisa. Ila usijali wala usifadhaike wala nini. Unajua Mwenyezi Mungu anakupa mtihani ambao unaweza kuukabili. Kwa hiki kitu unaweza kukikabili. Mimi sina uwezo mkubwa sana kukusaidia, lakini nitajitahidi nikusaidie pale ambapo nitaweza.
Asante sana dadangu kwa upendo ambao umenionyeshea, maana nimezunguka sana kutaka msaada na sijapata msaada wowote. Tena imefika kipindi mpaka nikakata tamaa kabisa. Tena naweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu akubariki sana tena sana, maana hii kilichokifanya ni kikubwa sana kwa upande wangu.
Dada, unijui, sikujui, na umeweza kunisaidia. Mungu akubariki sana. Ninaomba niende.
Kuondoka kama unataka kwenda haina shida, wewe nenda. Ila ningeomba uniachie mawasiliano yako ili tuwasiliane na nifike hadi huko kwenu.
Asante sana.
Haya, karibu tena.
Nakukumbuka mama, mama, nakukumbuka mama,
Hii ni kubwa kuliko.
kukumbuka mama.
Kiponza hapa. Mashallah, mtoto umeumbika, eh? Mungu akuumba umeumbika, yaani kutazama jicho paka unyayo. Sema umekosa kitu kimoja tu. Unajua nini? HB moja hapa. 45 hapa. Au unasemaje?
Wewe koma. Wewe kaka vipi? Hivi wewe unakutana na mtu njiani umjui umfahamu, unakuja unamshikashika. Wewe una haja kunishika mimi? Eti 4 5 4 5 4 5 kitu gani? Wewe usimuona 32 tunachekana tunachekelea tena. Alafu kwanza hebu nitizame, alafu jitizame. Una haja ya kuwa na mimi? Nitizame kwanza. Nitizame, nitizame, hadi nitizame. Una haja ya kuwa na mimi? Una haja ya kuwa na mimi? Wewe kama umechanganyikiwa eh? Hapo sawa eh? Unatumia? Unatumia? Inahisi haupo sawa.
Kashanzalisha sana, afu mwenyewe na roho mbaya kama mamba. Asa leo siku ili ni batazari, umu tu, umu tu. Pumba zake. Mimi ndo kiponza hapa. Mchana nilikutongoza ukanikatalia. Ukajifanya 32 chekelea, ukatoa pasopa zako mwenyewe. Asa mimi hapa 45 naichapa naichapa tena. Lazima uache ndara.
Vipi?
I said, samahani sana msela wangu. Kama hivyo jana nimetokea bila taarifa tu, fululu moja kwa moja mpaka ndani. Kwa hilo naomba unisamehe.
Unaweza ukaniambia ni changamoto gani zilizokufanya umeingia mkuku mkuku mpaka pale ndani? Yaani umeingia kama kwako. Haya, umenikuta na shemeji yako. Ungemkutaje jistiri?
I said, msela wangu huwezi amini jana kilichonikuta. Jana bwana, mimi nilikuwepo kwenye mizunguko yangu tu kawaida mtaani. Ila nikiwa kwenye njia fulani hivi, sasa nilikutana na kiumbe cha ajabu. Ni kiumbe cha ajabu kiasi kwamba yani nilijikuta nakimbia ndio mpaka hivyo ulivyoona nikaja mpaka hapa nyumbani kwako. Yaani binadamu sio binadamu, mzimu sio mzimu, jini sio jini. I say, yani ni macho tu yanawaka hivi, yani ni mwanga tu. I say, yani hasa mimi pale nikaona hapa mguu nisaidie. Oh. Yani mpaka hapa ninavyozungumza naona bado na hofu. Nawaza nikitoka hapa nitafika vipi huko nyumbani? Huenda kikaendelea tena kunifuata. Yaani singelikuwa miguu. I say, mimi nadhani jana ningeisha.
Hivi umejifunza nini kwa kile kilichokutokea jana? Japokuwa siamini, yeye anafikiri itakuwa ni funzo kwako. Leo umekuja kukimbilia kwangu mimi. Ulipaswa uende kwa mwanao Diaper. Kwa hicho kilichotokea, ilipaswa ujiulize maswali mawili au matatu, kwamba tatizo linaweza likaja kwa mtu yoyote. Tatizo la mwenzako inatakiwa uichukulie kama la kwako. Umemtupa rafiki yako, leo umeamua kukimbilia kwangu mimi. Ndio unatakiwa ujifunze, hii ndio dunia, mambo hujirudia rudia. Kwa hiyo kumtupa mwenzako sio jambo zuri. Nenda mkasolve mambo ili tuweze kumstiri yule bi mkubwa.
Yaani mimi hapa ndugu yangu, kitu ambacho niliomba nisaidie, unistiri tu hata tu shati tu ili niweze kufika nyumbani.
Okay, ngoja nikakuchukulie basi ili uweze kujistiri.
Hapa kila mmoja na matatizo yake. Hakuna cha kumsaidia Diaper wala mjomba wake Diaper.
Nakukabidhi shati hili ili uweze kujistiri ufike hata nyumbani. Huwezi kutembea hivi kifua wazi.
Aisee kaka, nashukuru sana aisee. Ila pia ushauri wako mimi nitafanyia kazi.
Ila ndio utambue ya kuwa hii ndio dunia. Tatizo likitokea kwa mwenzako, hata wewe linaweza likakurudia wakati wowote mahali kokote. Usichukulie vitu hize hize kila kitu. Anasahau maneno ya wahenga kuwa tatizo la mwenzako libebe kama la kwako. Hivi hakulifikiria hili?
Ah, we ni nani na umefuata nini kwangu? Na mbona sina taarifa zako?
Hivi Jitu,
Umelijuaje jina langu?
mimi nakujua wewe vizuri sana kuliko unavyojifikiria. Hivi wewe ni binadamu wa aina gani? Mwenzako anapata shida, wewe unaenda kumtongoza mke wake, na unajua kabisa mke wake ana uwezo wa kumsaidia.
Nimeshajua. Kumbe tatizo ni hilo. Sasa ulitaka nikusaidie nini? Alafu kama unanitaka wewe, sio level zangu, sio size zangu kabisa. Mimi na wanawake wafupi hatuendani kabisa. Mimi level zangu ni wanawake fulani warefu wanaoendana na mimi.
Mimi ningetaka wanaume wa kutembea nao, ningepata wanaume tofauti tofauti, sio kama wewe na walokuzidi hata wewe. Si unataka kujua mimi ni nani? Sasa ngoja nijitambulishe.
Lamepata msiba, ole mtu ninayempenda, na machozi kufuta siwezi.